Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Lilmaina na Nonini. A while back nilimake a video about Lilmaina. Ya na bado haja drop ile album yake ya Genge, but alidrop doba inaitwa Nataka featuring Okello Max, na ni mbaya manze. Sijui kama ni mimi naona mambo yangu, but Lilmaina ana fall off. Hapati numbers zenye alikuwa anapata kitambo. Unajua wasee wengi walipenda Lilmaina cause ya comics zake, maparodies. Ya sasa time alianza kumake original music, ilibidi ya convert mafans wake waanze kumsikiza. Na wasee wakamsupport cause ako na fan base. But vile alianza kuvlog, akaanza kupea watu maadvice mingi, akasahau tuko hapo kuzaski music ama kucheki macomics. Hatudai maadvice. Amekuwa akifall off na kukosa numbers. The last time Lilmaina alimake a banger ni time alidrop doba inaitwa Unapos wakiwa na Boutross na AJ. Ya ile time Arbantone ilikuwa imeshika. Doba yenyewe ilikuwa na 8.7 million views. Yeah, but vitu amekuwa akidrop zina flop manze, ana fall off pole pole. Hata hiyo doba inaitwa Nataka haijafika quarter million views in a month, na hizo ni manumbers alikuwa anapiga haraka haraka na iko na visuals noma manze. Ya tena majuzi amedrop doba inaitwa Munene na iko na 34K views in 10 days. Ana fall off pole pole manze, labda ajiredeem na hiyo Genge album. Na by that kuna hii doba ya Nonini mpya inaitwa Wash Wash. Amepea mtoi wake verse. Unajua Nonini anaishi Mayolo, huyo mtoi wake anaroga na ngoso, anakaa Lil Durk msee. Sikizeni the track inaitwa Wash Wash. Ya na pia sikizeni Munene by Lilmaina manze. Ya wacha tuone kama ata drop Genge album na kama itamrudisha kwa scene, cause amekuwa akiflop polepole manze. Ya otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.